Kwa hiyo Juve, umeamua kuondoka hapa na kwenda kwa huyo mwanamke. Ina maana mimi nilivyokuambia kwamba usiende, uliona kama ni kitu ambacho kisichokuwa na maana. Kumbe bado huyo mtoto unataka aweze kuendelea kutuendesha. Unajua, unapojiweka karibu na yeye, maana yake ni kwamba unaendelea kumpa kiburi. Anaendelea kufanya vile vitu ambavyo anaona yeye kama vile ni vitu ambavyo anaweza kutukomesha navyo. Ndivyo unavyotaka wewe? Ndivyo unavyotaka vitu viweze kuendelea kweli eh?
Bado hata kama yule mtoto aliondoka hapa, Mange, yule ni mtoto wangu. Ni lazima nilikuwa niende nijue kwamba huyo mtoto alifika kule salama ama vipi. Lakini nilipofika pale, yule mtoto alinifukuza kama takataka na kudai mimi sio baba yake kabisa. Yule mtoto amenitupa nje na kunikataa, na hii yote ni kwa sababu mama yake amefariki. Mama yake tayari ameshafariki, yule mwanamke ambaye alikuwa anamtunza. Yule mtoto hana mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia kwa sasa zaidi ya kwangu mimi.
Hivi Juve, huoni kwamba yule mtoto ameshakuwa mtu mzima na hataki wewe uweze kuwa karibu na yeye? Sijui ni vitu gani ambavyo mama yake alimwambia. Namwonea huruma kwa mama yake kufa, lakini hiyo bado sio sababu ya yeye kuweza kukutukana. Wewe ni baba yake. Namna ambavyo alivyokufukuza unavyosema, maana yake ni kwamba hataki kuwa karibu na wewe. Yule mtoto ana mambo yake, ni mtu mzima yule. Muache aendelee na mambo yake na maisha yake. Kama akijua kwamba wewe ni baba yake, atakuja hapa na kukufata na kuweza kukuzungumza na wewe.
Mange, hebu kuwa na huruma hata kidogo, mke wangu. Yule mtoto amepoteza mama yake na ndio maana amekuwa na hasira kiasi hicho. Sidhani kama angeweza kunifukuza pale iwapo labda mimi ningeweza kuhudhuria katika msiba, lakini anasema alituma message. Hiyo message yenyewe mimi sikufanikiwa kuiona. Yawezekana hata alichanganyikiwa akaona kama ametuma message, kumbe hajanitumia message. Lakini pale niliposikia tu mamake amekufa, nilimwonea huruma kwa sababu najua maisha yake. Mke wangu, unatakiwa uelewe hilo. Sio kwamba mimi nataka eti kumbeba yule mtoto na kumleta hapa. Yeye anaweza kuamua vyovyote anavyovitaka.
He, mwenzangu, basi pole pole. Kumbe na wewe uko kwenye majonzi, nilikuwa sijui. Kumbe bado ulikuwa unampenda. Unaona, kwa kumfukuza baba yako moyo wako umekuwa na amani, kwa sababu mimi sidhani kama utaweza kukaa peke yako Blessing. Unahitaji ukae na mtu, na mimi sitokuwa hapa kila wakati kuweza kukaa na kukuangalia. Unajua, na mimi nina vibiashara vyangu vya huko sokoni, ni lazima niende niweze kuangalia biashara. Lakini pia wewe sasa hivi uko katika majonzi makubwa, utawezaje kukaa hapa peke yako? Ndio maana nilikuwa nasisitiza uweze kumsamehe baba yako na kuweza kurudi kule.
Katika kitu ambacho sitokuja kukifanya Mama Mai, sio kwamba nakukosea heshima, ni kuweza kurejea pale kwa baba yangu. Baba yangu ni mnyama, usimwone amekuja hapa ukafikiri ni binadamu, ni mnyama yule, na yule mwanamke wake ni mnyama mwingine. Mama Mai, nitakaa peke yangu, wala hata usijali. Nitafanya kila kitu ninachokitaka peke yangu. Nitasimama katika kile ambacho mamangu amenikuza nacho. Wamekuwa wakinitukana matusi wale watu, siwezi kurudi hata iweje.
Sasa mwanangu, we utakaa hapa, huna biashara yoyote, huna kitu chochote kinachokuingizia kipato. Nani atakayekuwa anakusaidia ukiwa unahitaji hata chakula? Unajua, labda tuseme unaweza kuja kula kwangu. Je, hayo mahitaji mengine nani atakayekupatia? Unajua maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi hapa, maisha ya shida mwanangu, maisha mabaya, maisha ambayo hakuna mtu yoyote ambaye angetamani mwanaye aweze kuishi. We baba yako ana pesa, zungumza naye.
Mama Mai, hata kama ni kazi za ufanyakazi wa ndani, mimi niko tayari kuweza kuzifanya, lakini sitorudi pale kwa baba yangu, sitorudi. Yaani hata kiama kiweze kunikuta, nitakwenda kufanya kazi za ndani. Najua nitapata, nitafanya kwa uchungu, nikiwa nataka kumwenzi mama yangu. Aliweza kunikuza mpaka hapa nilipofika bila msaada wa yule mwanaume mjinga, na sitaruhusu maisha yangu akaishie kwa yule mwanaume mjinga.
Mama, mbona unakuja na hasira tena hivyo? Vipi yule mchawi karejea? Maanake nimesikia baba akiwa anakuja anapaki gari huko. Vipi mama yangu? Arejee wapi? Nani ambaye atakayemruhusu arejee hapa? Si huyu baba yako ananiletea mambo ya kipumbavu. Kumbe ameenda kwa huyo mwanamke.
Eti ameenda na yeye anajidai eti kama amepata machozi, anataka kujiliza. Ina maana huyu baba yako alikuwa anampenda bado huyo mwanamke. Mtu mwenyewe alishakaa naye mbali miaka yote hiyo. Hata alikuwa ajui kama ana mtoto na yeye. Mpaka amekuja kujua na kuanza kutafuta tafuta. Alafu anataka kuja kuleta ujinga hapa. Unajua baba yako akili yake hata sio nzuri. Sio nzuri hata kidogo. Ah. Lakini mama, mimi sioni kama ni kitu kibaya. Yawezekana baba labda ana uchungu kwa sababu ya wewe sikujua, anakumbuka vya zamani. Lakini mama, sasa hivi si ndio wewe uko kwenye Uko kwenye steering mama. Ndio wewe unaendesha ile gari. Sasa una haja gani ya kuweza kupata wasiwasi? Na huyo mtoto kama hajarejea hapa, maana yake baba ni wa kwako, tena wa kwako wote. Mama, mimi nadhani wewe ungeendelea tu na shughuli zako. Muache akijisikiliza viuchungu vyake vikiisha, atakuja, anakupenda. Mama yangu, kuna mwanamke mrembo zaidi yako wewe? Yaani huyu baba yako ana tabia za ajabu. Ana tabia za ajabu. Mimi nilidhani baadaye atajiweka mbali na hiyo familia. Na ndio maana hata nilifuta zile message. Pumbavu kabisa. Yaani mimi nilijua kwamba wakati wote labda mimi ndo niko kwenye akili yake peke yake. Yaani huyu mwanaume huyu ni mjinga kabisa. Mjinga. Tena mjinga aliyepitiliza. Sasa kama anataka kunijua mimi Mange ni mtu wa namna gani, nadhani itakuwa ni wakati huu. Mama, utakuja kuharibu jamani. Huyu baba anakupenda. Hakuna haja ya kumfanyia hayo yote. Ni kawaida mtu kuweza kufikiria hivyo. Kumbuka yule wana mtoto na yeye. Mama yangu, wewe ndo mwanamke ulioko katika nyumba sasa hivi. Sio yule, yule ameshakufa, ni marehemu. Hatupaswi hata kumzungumzia hapa. Mama, weka katika akili yako. Huyu mwanaume anakupenda na aliniambia mimi mwenyewe na amekuwa akisema kila wakati. Hebu angalia anavyokupatia huduma nzuri. Hebu mwache bwana. Naomba umwambie huyo kijana wako akae mbali na kijana wangu, asimkaribie hata kidogo. Ama kweli tunda ni sawa na mti. Mimi nimwambie kijana wangu, wakati kijana wako ndo amekuwa akimsumbua kijana wangu. Na tena ngoja niseme kitu kimoja. Nashukuru Mungu Derrick hakuhangaika na Mapozi, kwa sababu sote tunajua huyo mtoto wako vitu anavyovifanya. Tumekutana naye mara kibao huko akiwa anafanya vitendo ambavyo sio vitendo vizuri. Wakati mwingine anakaa anajitembeza tu utupu, vinguo anavyovaa ni kama vya mtu ambaye hata siwezi kutamka. Sasa wacha nikwambie, nikimuona huyo kijana wako nyumbani kwangu akiwa anakuja pale nyumbani kwangu na kupiga piga kelele, nitamkata hiyo miguu, kwa sababu nimeshachoka vituko vya ajabu ajabu, nimeshachoka upumbavu, na siwezi kukaa hapo naangalia upumbavu kila wakati, kwa sababu nimesha kuonya nikakwambia mwambie huyo kijana wako hawezi kufanya vile anavyofanya, lakini akae mbali na Mapozi. Hata kama Mapozi anafanya kitu gani, bado ni mtoto wangu. Sitaki kabisa kumuona huyo kijana wako karibu na binti yangu. Kuhusiana na hilo, wala hata usijali, kwa sababu mimi mwenyewe sitaki kabisa kumuona huyo Derrick akiwa karibu na huyo binti yako. Mimi mwenyewe siwezi kumruhusu akaweza kuja nyumbani kwangu. Ni binti yako ndio, na ni mtoto wako, na ndio maana hata siwezi kutamka maneno mabaya, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina mtoto wa kike. Lakini huyo binti yako kuwa naye makini. Nakwambia tena, atakufikisha sehemu ambapo utaanguka. Unajua mzazi huwaga amefunikwa, haoni makosa ya mtoto wake mpaka atakapokuja yatokee makubwa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi simlei binti yangu vizuri, si ndivyo mnavyosema huku mtaani, na wewe ukiwa ni mmojawapo? Wacha nikwambie, una mtoto wa kike Mindi, una mtoto wa kike ambaye yuko tu anakimbiliana sawa na Mapozi. Kama unafikiri mimi nashindwa kumlea binti yangu, ndivyo hata wewe siku huyo binti yako akiwa anafanya makosa utakuwa umeshindwa kumlea.